Yo, what's up ladies and gentlemen, shout out kwako na kila mmoja ambaye ana check na sisi right now. Mimi naitwa BfortyFive, karibu sana kwenye The Black Box. Na moja vitu ambavyo leo bwana tunapiga story, leo tunapiga story na Vanilla Music. Of course ni mmoja wa washikaji ambaye anafanya game ya muziki kutoka pale Kings Music chini ya mtu mzima Ali Kiba. Sasa tunafahamu kwamba kila mtu ana ndoto sometimes ya kufanya collabo na msanii fulani ambaye anaamini kabisa ni kwamba ni collabo ambayo amekuwa akiiwaza au akiiota siku zote. Sasa kwa upande wa Vanilla Music, yeye kwa upande wake anasema moja ya wasanii ambaye anawatamani sana kufanya naye collabo kwa hivi sasa, anasema ni mwamba kuitwa Dizasta Vina. Of course ni mmoja wa washikaji pia ambaye anafanya game ya HIP HOP kutoka game ya muziki hapa nyumbani Tanzania, na anasema sababu kubwa ni kwa sababu amekuwa akipenda flows za Dizasta Vina, lakini pia amekuwa shabiki wa Dizasta Vina for a very long time na kupenda kile ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia amekuwa akipenda sana uandishi wa Dizasta Vina. Kwa hiyo anaamini kabisa ni kwamba wakifanya jambo basi litakuwa jambo kubwa sana na mashabiki watapata kile ambacho yeye amekuwa akikiwaza always. So mwamba kuitwa Vanilla Music, msikilize right now.
Matamanio ya binadamu yanabadilika siku hadi siku, lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu wasanii wengi ambao nilikuwa natamani kufanya nao kazi, baadhi yao tumeshafanya, nyingine zimeshatoka, nyingine hazijatoka, nyimbo ziko store bado. Lakini honestly ukiniuliza sasa hivi natamani kufanya kazi na nani, nitakwambia Dizasta, kwa sababu kwanza kabisa nimekuwa shabiki wa muziki wake kwa muda mrefu. Napenda ambavyo anaandika, napenda ambavyo ana flow katika beat, na napenda pia ambavyo anatengeneza staili zake. Unajua, ukiwa unasikiliza wimbo wa Dizasta, nadhani nyimbo nyingi zimefanyika hivyo. Unaweza ukawa unasikiliza wimbo wa Dizasta ukakupa picha tofauti kabisa na ukajua kwamba anaongelea kitu fulani, lakini anapokuja kumaliza anakupa picha nyingine tofauti kabisa. Yani ni kwamba huwa anacheza sana nje ya box. Kwa hiyo ni moja kati ya waandishi ambao kiukweli mimi huwa nasikiliza sana nyimbo zake, na kuna vitu vingi sana huwa najaribu kujifunza pia katika uandishi wake, katika vile ambavyo anawasilisha vitu. Kwa hiyo kwa sasa hivi kulingana na ideas, kulingana na aina ya muziki, aina ya wazo la muziki ambao nataka kuliwasilisha, nadhani Dizasta ni tamanio langu kubwa, na imani hiyo project ikija kufanikiwa kufanyika, na imani itakuwa ni project kali, na inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia, watu wataipokea vile ambavyo mimi nawaza, wataiona vile ambavyo mimi naiona. Kwa hiyo kwa sasa ukiniuliza hivyo nitakwambia Dizasta.
Yes, kiachana na Vanilla Music bana, mwambo kuitwa P the MC, P Mawenge, of course ni mmoja wa washikaji ambaye tunafahamu kwamba amefanya ngoma nyingi kinoma noma, lakini pia hizo ngoma ambazo amezifanya tunafahamu pia kuna vichupa ambavyo ni vya hiyo ngoma ambazo amekuwa akizifanya. Sasa tunaamini pia kila msanii kwenye ngoma ambazo amefanya kuna ile ngoma ambayo anaamini kabisa ni kwamba kwenye chupa lake alitumia gharama kubwa sana za mkwanja kuweza kuhakikisha kwamba anaikamilisha. Kwa upande wa P the MC, P Mawenge, anasema ngoma yake ya Run DSM ndo ngoma ambayo ametumia gharama kubwa sana na ilikuwa ndo ngoma yake ya kwanza kuifanyia chupa na likaenda kinoma noma. Anasema ndo ngoma ambayo alitoboka kinoma noma, na sababu kubwa ambayo ilimfanya yeye kutoboka ni kwa sababu kwanza alikuwa ni mgeni pia kwenye kiwanda cha muziki, kwa hiyo alikuwa hana ukaribu kabisa na madirector wengi kama ambavyo iko sasa hivi. Yes, hicho ni cha kwanza. Lakini pia anasema kwenye hilo chupa lake anaamini ndo ilikuwa ni miongoni mwa chupa za mwanzo mwanzo kutumia ile red camera kibongobongo. Kwa hiyo anasema gharama ambazo zilitumika zilikuwa ni gharama kubwa sana, lakini pia ni video ambayo iliguswa touches na madirector kadhaa kibongobongo ambao walikuwa wanafika location kwa ajili ya kuiona ile red camera na kupata experience pia ile red camera kwa mara ya kwanza kibongobongo kuweza kutumika. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo anavikumbuka, lakini pia anasema kwamba sababu kubwa ya kuwa hivyo ni kwa sababu kwenye ngoma yuko mwamba kuitwa Prince Brother Man Dully Sykes pamoja na Young Killer. Kwa hiyo alihakikisha kwamba anafanya kitu kizuri ili kuwafanya wasiwe disappointed kutokana na kile ambacho amekifanya. So iko hivyo, msikilize P the MC P Mawenge huyu hapa.
To be honest, nimefanya video nyingi tofauti tofauti, lakini video iliyotumia gharama zaidi kuliko zote ni video yangu ya kwanza. Can you imagine? Ni video ya kwanza lakini ndio imetumia gharama kubwa. Wakati mostly watu wengi video za kwanza zinakuwa za gharama ya chini, zinazoendelea ndio ana advance. Sasa mimi ya kwanza imetumia gharama kubwa kwa sababu kwa wakati huo sina director ambaye naweza kuwa na mfahamu na nikamtumia kwa kufanya video yangu bila gharama au kwa kupunguza gharama, ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo lazima nitafute director na niongee naye biashara. Lakini pia Kingine ndio wimbo ambao nilikuwa nimemshirikisha Dully Sykes pamoja na Young Killer. Kwa hiyo ni wasanii wakubwa tayari nimewashirikisha kwenye wimbo wangu, ile ngoma ya Run DSM. So ni lazima nifanye kitu kikubwa kwa sababu hawa watu sitakiwi kuwa disappoint kwenye video. Na kitu ambacho watu wengi hawafahamu exclusively, video yangu inaweza kuwa ndio video ya kwanza au ya pili kutumia kamera ya Red. Yaani ile video ya Run DSM inaweza kuwa ndio video ya kwanza bongo nzima au ya pili kutumia red camera. Nachomaanisha kama ni ya kwanza basi ya pili ndio video ya kina Nay wa Mitego na Diamond ambayo ilikuwa inaitwa Muziki Gani. Kama yangu ni ya pili basi ya kwanza ni ya kina Nay wa Mitego na Diamond ya Muziki Gani. Kwa hiyo yangu inaweza kuwa ya kwanza, yao ya pili, au yao ya kwanza, yangu ya pili. Na kitu kingine exclusive ambacho watu hawafahamu, siku ya video ya Run DSM madirector watatu walihusika. Director official alikuwa ni Minzi Mims, director wangu official. Lakini alikuwepo Hanscana siku hiyo hiyo na alikuwepo pia Halfani siku hiyo hiyo, kwa sababu hata wao walikuwa ndio kwa mara ya kwanza kwanza wanaiona red camera, kwa kila mtu ana shauku ya kuitumia. Ina maana Hanscana alishika kamera kunishuti, Halfani alishika kamera kunishuti, kwa sababu hata wao walikuwa excited kwa mara ya kwanza kwanza Bongo inatumika red camera. Si ushaelewa? Source ya kuipata red camera ilikuwa ni source moja tu. Kwa hiyo ilikuwa director ukienda kusema naichukua kwenda kushutia, wenzako wote wanafuata ili kuona namna gani tunaweza tukaizoea hii kamera na kuifanyia kazi. Kwa hiyo exclusive ni hizo.
Yo, tumekamilisha Black Box. Mimi naitwa BfortyFive. Shout out kwa kila mmoja ambaye anaendelea kucheck na sisi. Unaweza ukalike hapo, utakuwa umetisha kinoma noma mshikaji wangu, lakini pia unaweza ukashare kwa ndugu jamaa na rafiki, kila kitu kiweze kuwa on point. Keep your head up.